Mimi naitwa Omari Saidi Omari maarufu Omari Bomba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwa Jongo. Mtaa kwa Jongo tulipokuwepo hapa katika makaburi yetu yanayomilikiwa na Site kwa maana ya jiji, yapo katika mtaa wangu wa Kwa Jongo. Jana mida ya saa 12:30 ya jioni, wakati nipo kwenye shughuli za kuwatumikia wananchi, nilipokea simu ya raia wema wakinipa taarifa ya kwamba maeneo ya hapa makaburini umekutwa mwili wa binadamu ambaye ameshapoteza maisha. Kwa hiyo walinipigia simu nikiwa mwenyekiti kunipa taarifa ili kujua ni kitu gani kinachotakiwa kufuatwa kwa taratibu. Kwa hiyo nikaja eneo la tukio na kweli nikashuhudia hilo jambo. Kwa hiyo nilichokifanya kiharaka tu ni kulipa taarifa jeshi la polisi, na nashukuru jeshi la polisi, niliwagia taarifa wakaitikia wito, wakaja tukashirikiana nao usiku. Tulikaa nao usiku kuanzia mida hiyo nilofika mpaka saa 4 hivi saa 5 usiku, kwa maana ya mwili wenyewe unaonekana ulikuwa kama wa muda mrefu kidogo, yani kama siku 3-4 hivi ulikuwa ushaanza kuharibika.
Kwa majina naitwa Ismaili Amili Udewe, ni mkazi wa MBURAHATI kwa Jongo na pia ni mjumbe wa shina namba 7 wa nyumba 50. Jana katika kukaa tulikuwa tumekaa katika na viongozi wenzetu kwa na tunaongea, baadaye tukapigiwa simu, kuna dada alikuwa anafagilia makaburi hapa, akatuambia bwana, tumeiona maiti huku, kabidi atuite twende tukaiangalie. Kweli tukawa tumefika mpaka eneo la tukio, tukakuta kweli mwili umekaa umewekwa karibu na kaburi, lakini ule mwili unaonekana ule mtu ule mwili ulivyoletwa pale unaonekana tu tukio limefanywa kama siku 3 au 4 huko mbele, na inaonekana kuna kuanzia hapa sehemu za tumboni kwenda huko amemchoma moto. Sasa tujajua kama huyo mtu mpaka wanamchoma moto ilikuwa tatizo ni nini. Kwa hiyo tukawa tumejaribu kuwasiliana na polisi, polisi wakawa wamekuja mpaka eneo la tukio, wakaja wameangalia maiti. Ile maiti imeonekana uwezo wa kuibeba iwezekani kwa sababu alishaharibika sana, na kwa sababu alikuwa atambuliki kwa ndugu zao kama ni mtu huyu ametoka eneo gani, ikabidi polisi basi wakawasiliana wenyewe na mamlaka za juu, wakapewa kwamba waendelee kubaki hapa hapa mpaka asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa jana toka saa 12 inaenda saa 1. Kwa hiyo askari walilala hapa hapa kuulinda ule mwili mpaka asubuhi, baada ya kuja madaktari kuja kuuchunguza na kuchukua nani taratibu zote. Baada ya kumaliza, kabidi ule mwili ufukiwe hapa. Kwa hiyo sisi wananchi kama sisi hatujui mtu anatokea maeneo gani, ila isipokuwa tu watu wanakuja mpaka hapa kuja kuangalia, walikuja kuangalia wakujua kama huyu mtu anatoka wapi. Kwa hiyo nadhani kama kuna ndugu yote atahitaji kujua, basi nadhani akienda kuwafuata jeshi la polisi kupitia kwa vielelezo vya madaktari wanaweza kujua kama yule mtu anatoka maeneo gani, ili yule mtu yote kama huko ana ndugu ambaye wa kiume amepotewa na wanamtafuta, basi wajaribu kufika kwenye kituo cha polisi cha MBURAHATI pale, nadhani wanaweza kupata ni ndugu yao au sio ndugu yao. Nadhani wakifika pale kituo cha polisi watapata maelezo ya daktari, kila kitu.
Mwili wa marehemu ulikuwa hapa. Baada ya kutoka hapa, jinsi ulivyoharibika, tukachimba kaburi, tumechimba hapa ndo tukautoa hapa, tukausogeza hapa. Kwa hiyo yule marehemu tumemhifadhi hapa, kazi kwa hapa, na kofia yake kile pale, viatu alivuliwa.
Kwa alimlaza hapa ise.
Alimlaza kifudifudi, alilazwa hivi hivi tulivyo, jinsi tulivyomwaga mchanga hapo. Tumemwaga mchanga kwa ajili ya harufu. Hapa ndo tumemhifadhi hapa. Kwa hiyo kuanzia hapo hadi hapa kwenye chupa ndo mwisho wa kaburi. Walimunguza kuanzia hapa kwendea huko hapa, kuanzia hapa kiunoni hapa hadi huku, huku miguu mizima, ila huku ndo kumeharibika.